Na baada ya kujiuzulu akarejea kuwa mbunge wa kawaida, na juzi pia akarejea jimboni kwa ajili ya kuomba kura kurejea kwa mara nyingine. Uliona pia taarifa yake wakati anazungumza na wajumbe pale kwa ajili ya kuomba kura akajinadi, na hatimaye tukasikia jina lake limerejea. Hii inaleta picha gani baada ya kura kupigiwa kwa mara nyingine? Alisema kwamba atapumzika, akaja akarejea tena na akaomba ridhaa kwa wananchi na wakampitisha kwa mara nyingine tena, na kama jina lake lingepita angeweza kuwa tena mbunge kwa mara nyingine.
Nadhani yeye alikuwa anajua namna ya kushinda uchaguzi ndani ya chama chake kwa sababu ukitazama shinikizo la nje kutoka mwaka 2015 kumekuwa kuna wana CCM wengi wanaojitokeza kupambana naye kwenye ubunge, lakini imekuwa ni vigumu kwao kumwangusha kupitia kura za wajumbe, na hakuna hata mara moja ambako chama kimewahi kumteua kuwa mgombea ili hali akiwa hajashinda kwenye kura za maoni zinazotokana na wanachama wenzake. Sasa kumekuwa kuna presha kubwa baada ya kukaa miaka 25, kulikuwa kuna watu ambao wanaamini ni wakati mwafaka wao kuingia kwenye nafasi, lakini mchakato wa kuingia kwao ni lazima upitie kwenye kura, na hapo kwenye kura ndipo ambapo ushindi wake ulikuwepo. Sasa inawezekana yeye kwa kukaa kwake muda mrefu kwenye eneo hilo alikuwa ametengeneza misingi pamoja na mifumo inayomwezesha kushinda kiurahisi, kwa sababu uchaguzi ni mapenzi binafsi ya watu na mapenzi binafsi ya hao watu inategemea tu wenyewe wanajisikiaje kwa wakati huo, lakini inategemea pia wameishi vipi na huyo mgombea. Kwa kutazama wapiga kura wa CCM Kongwa, unaweza kusema kwamba wao walikuwa wakimpenda Job Ndugai kwa sababu mara zote alipokuwa akiingia kwenye kinyang'anyiro cha ndani ya chama alikuwa akiibuka na ushindi mkubwa. Kipindi cha nyuma ongeza kusema labda kwa sababu alikuwa naibu waziri, naibu spika.
Naibu spika.
Kipindi kingine ongeza kusema labda kwa sababu alikuwa spika, lakini safari hii ameweza kushinda kwa kura nyingi akiwa hana chochote kati ya hivyo, akiwa tayari ameshaondolewa kwenye madaraka yake.
Spika.
Jana na leo. Jana na leo.